Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wafanyabiashara katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam leo wamegoma kulipa ada ya taka kwa kile walichodai kwamba wao ni wapangaji kwenye jengo wanalofanyia biashara na hivyo anayestahili kulipa ada hiyo ni mmiliki wa jengo. Hatua ya wafanyabiashara hao kugomea kulipa ada ya taka ilisababisha malumbano kati yao na afisa maendeleo ya jamii anayeshughulikia mazingira kutoka manispaa ya Ilala, Biscovia Aroko, ambaye alitumia muda mwingi kuwaelimisha wafanyabiashara hao, lakini waliendelea kukaidi kulipa ada hiyo.
Ngoja niwaambieni, jana tumetangaza baada ya mkandarasi kuja kulalamika, lakini kwanza hamtaki kutangaziwa, mnatakiwa, ngoja nikwambie, ni swala la kisheria. Umesikia? Mnatakiwa wewe ulipie hata kwa sababu mkandarasi takataka zako anazichukua na kuzipeleka dampo. Sawa? Kwa hiyo ni jukumu lako kulipia zile ada ya takataka ambazo kazi anafanya mkandarasi.
Sisi sio wabishi kulipa kodi. Kikubwa zaidi tulichotaka, kama leo mlivyokuwa mmekuja hivi, siku za kwanza mngekuja kila duka kueleza jamani, mnatakiwa mlipe kodi ya taka. Mlitakiwa mpite kama hivi kuelewesha, lakini hivi sasa tunaona vijana tu wanakuja wanadai hela.
Jambo kubwa ni kwamba tunatakiwa kwanza tuwaletee barua hizo demand note, na wao wazungumze ushahidi kama wana ushahidi wowote, na wakakiri baadhi ya hawa kwamba sisi tuna mwenye nyumba tumeingia na mkataba, mwenye nyumba hatutaki kuchangia ada ya taka isipokuwa mwenye nyumba ndio anawajibika.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Vijana wanaojiita wazawa katika eneo la Mwananyamala Msufini jijini Dar es Salaam wamelalamikia kunyimwa eneo la kufanyia biashara katika soko jipya la Msufini na hivyo kujikuta wakiendelea kukaa vijiweni bila ya kufanya kazi yoyote, licha ya wao kudai kwamba wana mitaji na uwezo wa kufanya biashara katika soko hilo. Wakiongea na Kurasa leo, vijana hao wametupia lawama uongozi wa soko hilo kwamba ndio unaosababisha kukosa nafasi, ambapo mwenyekiti wa soko hilo akizungumzia tuhuma hizo amesema ni wajibu wa vijana hao kufuata taratibu zinazotakiwa ili waweze kupata eneo la kufanyia biashara ndani ya soko hilo.
Kilio chetu tupate nafasi ya kufanya biashara, tutoke kukaa vijiweni.
Lakini mlifuata utaratibu?
Utaratibu tulifata, tukaelekezwa kwanza genge lililojengwa watakuwa wamewekwa waathirika, na ili linomalizikia tutapewa sisi.
Soko limejengwa mara kwanza, limeisha, lakini kipaumbele ilikuwa kwa wale ambao waliokuwa wameathirika. Kwa maana hii kuna soko ujenzi mwingine unaendelea na unakaribia kuisha. Tulikuwa tunaomba na sisi kama ni wenyeji wa mtaa huu tuweze kupata nafasi.
Wakaweka madai yao kwamba wanataka maeneo ya biashara, na hivyo mimi kama mwenyekiti niliwaelekeza kwamba eneo la biashara ndio hilo linaendea ukingoni, wafuate taratibu ambazo zinahitajika kama vile kutoa maombi, na mimi haya maombi nitayapeleka kwa afisa masoko.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali imeanza kuifanyia ukarabati barabara ya CCBRT ambayo imekuwa na mashimo mengi na kushindwa kupitika, huku wananchi wakielezea kwamba ukarabati huo unaweza usisaidie kukidhi mahitaji halisi ya barabara hiyo, kwa kuwa ukarabati wake ni kuweka vifusi vya mchanga ambavyo mvua zinaponyesha hali inarudi kuwa na mashimo. Wakizungumza na Kurasa, wakazi wa eneo la Msasani jijini Dar es Salaam wamesema ni vyema ukarabati wa barabara hiyo ukafanyika kwa kiwango cha lami pamoja na kuwekwa mifereji ya kupitishia maji kuliko kuwekwa vifusi vya mchanga ambavyo mvua zitakaponyesha vitasababisha kuwepo kwa matope na kushindwa kupitika.
Ushauri ni barabara hii itengenezwe kwa viwango ambavyo vinatakiwa, si viwango kama inavyotengenezwa kama tunavyoona sasa hivi pale wanaweka vifusi na kifusi kile ni matope, si kifusi. Ina maana kwamba mvua kama itaendelea kunyesha ni matope.
Hii barabara bwana ina mashimo mengi, unaona, halafu mvua ikinyesha manake ile nini maji yanakuwa yanaharibu sana ile barabara, ni kwa muda mfupi sana. Sasa lau kama ile barabara ingetengenezwa katika viwango maalum, kwa mvua ndogo ndogo hii tu isingekuja, yani ndani ya siku mbili tatu kwamba ikawa tayari barabara ishaharibika.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata Ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa.